Ikiwa zimesalia siku 7 kuanza tena zoezi la bomoa bomoa kwa wakazi waliojenga mabondeni, kasi ya kuweka alama za X katika nyumba za mabondeni limeendelea kushika kasi katika maeneo ya mto Msimbazi, huku baadhi ya wananchi wakiendelea kuchukua hatua ya kunusuru mali zao, huku wengine wakiendelea kupatwa na mshangao kutokana na zoezi hilo. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Kwa sababu wanajua hili ni eneo hatarishi, haijalishi kwamba maji yanaingia au hayaingii. Nielewe vizuri, ndio maana tunaangalia umbali ule kwenye hilo bonde, mwisho wa bonde ni hapa.
Katika barabara ya Kawawa eneo la Mkwajuni, maafisa zaidi ya 100 kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira NEMC pamoja na wale wa manispaa ya Kinondoni wamekuwa wakiweka alama za X katika nyumba zilizopo mabondeni, hali ambayo imeonyesha kuwashtua wakazi wa eneo hilo baada ya kuelezwa kuwa Januari 5 zoezi hilo litahamia eneo hilo.
Mazungumzo tunayosikia gari kama katika vyombo vya habari kama vile TV pamoja na redio na redio au sio? Lakini katika taarifa hasa kama kuja kwa mtu kuja kutueleza kwa sisi upande huu, sisi hatujaelezwa lolote. Sema kule ndio ambao tunasikia wameambiwa wenzetu, lakini kwa upande huu bado.
Sisi huko hatujaambiwa. Wale wenzetu wamepata viwanja, sisi tungepata viwanja tukaandaliwa, tukesha tayari, tukaambiwa tarehe hii viwanja vyenu hivi na pesa zenu za mabanda yenu ndio haya.
Mwanasheria kutoka NEMC Manchare Suguta amewataka wananchi kuzingatia muda uliotolewa na serikali kwa kuokoa mali zao ili kupisha zoezi hilo.
Kulikuwa na utata kwamba kwenye kubomoa tutaishia wapi. Leo tuko na timu hapa ya zaidi ya watu 120 kama mlivyoona, wametawanyika maeneo mengi ya Dar es Salaam hapa, wanaweka eneo za X, wanaweka alama za X kwenye hayo maeneo.
Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, hii ndo hali halisi ya nyumba zilizowekewa X, nyumba zilizoko katika eneo la Jangwani nyuma ya klabu ya Yanga jijini. Katika eneo la Jangwani, huku kukiwa na ulinzi mkali wa askari wa FFU, kazi ya kuweka alama za X, huku baadhi ya nyumba zilizojengwa eneo hilo zikitambuliwa na manispaa hiyo, ingawa walipotakiwa kuthibitisha baadhi ya wananchi walitoa hati za viapo vya mahakama au affidavit badala ya hati miliki za nyumba hizo.
Ndio sasa nakwambia, lakini hii sio hati mama yangu. Si unaona hiki ni kiapo tu kwamba wewe unamiliki matofali na kimesema leta hapa nikusomee.
Najua kusoma kabisa.
Ah, kumbe unajua.
Sasa Ndio maana mimi na sheria naijua.
Ehe. Sasa kumbe sasa unashindaje kuelewa hiki ni kiapo tu?
Siwezi, najua kabisa. Nilikwambia ni hati kuipata sio rahisi.
Kwa hiyo unakubali hii sio hati.
Unaanza Hii sio hati. Hii affidavit.
Ah, basi sawa. Sawa mama.
Lakini nikwambia unacho kuthibitisha cha kwamba hii nyumba ya maana hii nyumba hazingii maji.
Sisi wazee kama hivi kujenga kwenye tumejenga kwa tabu vijengo kama hivi hapa na kile pale. Ni yangu mimi hiyo hapo na hii hapa. Umeelewa? Nimejenga toka kipindi hicho mwenyewe kuuza vitumbua, samaki Msimbazi kule, ndio nimewekelea vijengo hivi nikae.
Sema kweli basi tu nguvu hatuna, lakini tuna kitu kimoja tulichokaa kama tumeonewa. Kwa sababu tukiangalia wenzetu waliopata na matatizo kama upande kule, watu walikuja magreda siku hiyo, watu wako kazini hawana lile wala lile, na nashangaa baadaye nyumba inakuja greda linavunja kwa mali za mtu ambaye mwenyewe hayupo.
Hili ni eneo la Suna lililoko Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo wananchi wanaoishi katika eneo hili wameamua kwa hiari yao wao wenyewe kubomoa nyumba wanazoishi katika eneo hili ili kunusuru mali zao kabla ya zoezi la bomoa bomoa halijaanza hapo Januari 5 mwakani. Nikiripoti kutoka katika eneo hili, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.